Leo tunaendelea na mafundisho kutoka kwa kitabu cha Pastor James Kawalya, kitabu Freedom from Bondages of My Father's House. Ni kitabu ambaye ina mafundisho makuu juu ya ukombozi kutokana na uovu inayotuandama kutoka kwa ukoo, uovu wa damu, uovu wa mababu zetu. Na mafundisho haya yalichapishwa na Mama Mary Elisha wa Heartdwellers Africa na imetafsiriwa na Heartdwellers Swahili. Juzi tulichapisha sura ya kwanza hii kitabu, so leo tunaendelea na sura ya pili. Pastor James Kawalya anaanza kwa kusema, nilidhani nilikuwa kiumbe kipya katika Kristo Yesu. Ni vipi kwamba masuala ya nyumba ya baba yangu bado yaliniweka katika kifungo baada ya karibu miaka 10 katika huduma? Kwa kweli, baada ya kumkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi, maandiko kama yafuatayo yalionekana kuthibitisha kwamba Kristo alinikomboa kutoka kwa utumwa wote msalabani. Andiko la kwanza ni Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 17. Kwa hiyo mtu yoyote akiwa ndani ya Kristo, yeye ni kiumbe kipya. Vitu vya kale vimepita, vitu vyote vimekuwa vipya. Andiko la pili ni Wagalatia 2 mstari wa 20. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, hata hivyo ninaishi, lakini si mimi, bali Kristo aishiye ndani yangu. Na maisha ninayoishi sasa katika mwili, ninaishi kwa imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda na kujitoa mwenyewe kwa ajili yangu. Hii ilikuwa uelewa wangu na teolojia wakati Mungu alinionyesha haja yangu ya ukombozi. Na sasa nina hakika kwamba baada ya kuzaliwa mara ya pili, utahitaji kupitia ukombozi wa kibinafsi na kuvunja utumwa wa nyumba ya baba yako. Mpendwa, hapa Mama Elisha anasimulia zaidi kwa kusema, hii ndiyo nilikuwa nikizungumzia katika video ya kwanza, maagano na misingi, kwamba sisi sote tunahitaji ukombozi hata kama tumezaliwa mara ya pili na katika Kristo kwa sababu ya dhambi katika maisha yetu. Wacha tuendelee na mafundisho ya mchungaji Kawalya. Mungu aliwaonya Adamu na Hawa katika bustani kwamba matokeo ya dhambi ni kifo. Hii haikubadilisha Agano Jipya, ambapo Mtume Paulo katika Warumi 6:23 anatukumbusha kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Mtume Yakobo pia alisisitiza ukweli huo katika barua yake katika mlango wa kwanza mstari wa 15 akisema, basi ile tamaa mbaya ikishachukua mimba huzaa dhambi, nayo ile dhambi ikikomaa huzaa mauti. Hii mauti huzalisha matunda matatu. Tunda la kwanza, kujitenga na Mungu. Tunda la pili, kujitenga na baraka na neema ya Mungu. Na tunda la tatu, hufungua milango ya watu kwa utawala wa giza. Hapa pia Mama Mary Elisha anaeleza kwamba kwa hivyo kurudi kwa kile mchungaji James alitaja hapa katika maandiko, alisema kwamba Mungu aliwaonya Adamu na Hawa katika bustani kwamba matokeo ya dhambi ni kifo. Inasema kwamba hii haikubadilisha Agano Jipya kwa sababu Kristo alikuja na kusulubiwa na kuchukua mshahara wa kifo ambaye tulipaswa kupokea, ambao ni kweli na kimaandiko alifanya hivyo. Bado tuna matokeo ya dhambi. Uzuri kuhusu kuwa na Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi, nitarudia tena, wema wa kuwa na Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi na kuzaliwa tena ni kwamba kifo chetu, niseme sio cha milele.
Hatuna hukumu ya milele ikiwa hatutaendelea katika dhambi. Ikiwa tutatubu dhambi zetu, Mungu atatusamea na sisi tunaondolewa kabisa katika hukumu ya milele. Hata hivyo, bado kuna madhara ya dhambi zetu ambazo zinatutenganisha na Mungu, inatutenganisha na baraka na neema za Mwenyezi Mungu. Kwa mara nyingine tena, inatuweka wazi kwa ufalme wa giza. Wacha tuendelee. Hiyo ndio ilikuwa mwisho wa maelezo ya Mama Elisha, na tuendelee na mafundisho ya kutoka kwa kitabu cha Mchungaji James. Anasema ahadi ya msingi katika Agano Jipya kwa kila muumini imejumuishwa katika Yohana wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 9. Tukiungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na mwenye haki kutusamehe dhambi zetu na kutusafisha kutoka kwa uovu wote. Msamaha wa dhambi kwa kawaida huja na onyo kali na kutuondolea katika dhambi hiyo hiyo au vinginevyo, jambo baya zaidi litamjia mtu. Hata hivyo, msamaha wa dhambi haushughulikii madhara ya dhambi. Hayo ni mambo mawili tofauti. Msamaha huja kwa damu ya Yesu, lakini kupata ukombozi kutokana na athari za dhambi huja kwa gharama. Mama Mary Elisha anafafanua zaidi kwa kusema, hili ni jambo ambalo halifundishwi katika kanisa. Sijui ni mara ngapi nilijaribu kuwafanya wenzangu wafahamu dhambi wanazotenda, dhambi ndogo ambazo wanazozifanya, lakini walidharau. Walidhania kwamba haijalishi kwa Mungu. Niliwajulisha, lakini mara nyingi nilidhihakiwa au wengine waliniambia nilipokuwa nikiongoza kikundi kidogo cha kujifunza Biblia kabla ya kujiunga na Heartdwellers. Wow, unajua wewe unaangalia dhambi sana. Kuna harakati mpya sasa katika kizazi chetu ambapo kinasema usiangalie dhambi, uwe na ufahamu wa Mungu. Kwa hivyo hakuna mtu anayezungumza juu ya dhambi ama anataka kuzingatia dhambi. Wanataka kuzingatia sisi ni wakina nani kwa Mungu, wakisimama juu ya ukweli wa neno la Mungu, ambayo yote ni nzuri, lakini ni uliokithiri sana, sio sawa. Mungu pia ni Mungu wa haki. Mungu wetu ni Mungu wa haki. Tukitenda dhambi, kwa sababu yeye ni mwenye haki, kuna madhara ya dhambi zetu. Ndiyo sababu anatutia moyo tuungame ili tuweze kuponywa. Kuna uzuri katika kuungama. Kuna wema katika kuungama dhambi zako na kuwa na ufahamu wa dhambi unazozitenda mbele za Bwana. Ya kwanza sio tu kutokurudia hizo dhambi, lakini kwa kweli unao uwezo wa kupokea uponyaji na ukombozi wakati unazitambua. Usipofanya hivyo, unafunika na kukosa kuyashughulikia na kusonga mbele, ukiambia Bwana, nimeomba msamaha na umenisamehe. Ujui adui hasahau. Ufalme wa giza hausahau. Kwa sababu dhambi hiyo haijaungamwa, wanaweza kutumia hiyo sasa katika mahakama za mbinguni kukushtaki na kuwa na mamlaka ya kisheria katika maisha yako na maeneo tofauti katika maisha yako. Kwa hiyo, hii ndiyo sababu ni muhimu sana. Katika ujumbe ambao Yesu alitoa miezi kadhaa iliyopita kwangu, alisema kwamba ufahamu wa dhambi unapaswa kutuongoza tuwe na ufahamu wa huruma. Na hivyo ndivyo alivyofanyia wana wa Heartdwellers. Ndiyo, mapepo ya hukumu yapo, na kwa watu ambao wanafahamu sana dhambi zao, wanataka kutembea katika utakatifu wa kibinafsi, ninaweza kubashiri utashambuliwa na kugandamizwa na mapepo wa hukumu, wa kuhukumu, kwa sababu hukumu ni chakula cha mashetani, na wanapenda kuhukumu ili kukugandamiza na kukulemea na hatia katika uzito wa dhambi yako. Lakini Yesu alitufundisha kuangalia huruma yake. Yeye ni mwenye huruma sana. Wacha tuendelee na mafundisho ya mchungaji Pastor James Kawalya. Anaendelea kusema, haya madhara ya dhambi ndio Mungu alitaka kushughulikia katika maisha yangu. Madhara ya dhambi yanafungua milango kwa ufalme wa giza kuendelea kutatiza maisha yetu. Milango hii ya wazi inabakia wazi kwa makubaliano ya kiroho ambayo sisi binafsi tumeingia au kufanywa kwa niaba yetu. Nitarudia mahali hapo mpendwa. Pastor Kawalya anasema haya madhara ya dhambi ndio Mungu alitaka kushughulikia katika maisha yangu. Madhara ya dhambi yanafungua milango kwa ufalme wa giza kuendelea kutatiza maisha yetu. Milango hii ya wazi inabakia wazi kwa makubaliano ya kiroho ambayo sisi binafsi tumeingia au kufanywa kwa niaba yetu. Mikataba hii mara nyingi hujulikana kama maagano. Huipa ulimwengu wa kiroho ufikiaji wa kisheria katika maisha yetu. Kwa hiyo, ikiwa watu wamefanya maagano mabaya ya kiroho, basi pepo wako huru kuja na kwenda wanavyopenda katika maisha ya watu hawa. Maagano ya kiroho kwa kawaida hayana tarehe za kumalizika. Hiyo inaelezea sababu ya majanga kama hayo katika baadhi ya familia kutoka kizazi hadi kizazi. Suluhisho ni kuvunja mikataba hiyo. Haijalishi ni kiasi gani unalia na kuwasihi, hawataondoka isipokuwa utashughulikia sababu za msingi kwa kuvunja makubaliano ama maagano hayo. Maagano na mikataba yote ina faida na madhara. Kuvunja maagano ya pepo inamaanisha kwamba tunajinyima faida zao na kukubaliana na matokeo. Tumejifunza ni nini katika sura hii? Tumejifunza nini katika sura hii? Na Bwana anatuambia nini? La kwanza, kuzaliwa mara ya pili hakukuondolee utumwa unaosababishwa na matokeo ya dhambi. Ya pili, Wakristo wote waliozaliwa mara ya pili wanapaswa kupitia aina fulani ya ukombozi wa kibinafsi, na ukombozi wa kila mtu utatofautiana kulingana na kiwango cha utumwa walicho nacho na katika historia au historia ya familia yake. Ya tatu ambaye Kristo ametufunza katika sura hii, msamaha huja kwa damu ya Yesu, lakini kupata huru ama kukombolewa kutokana na madhara ya dhambi huja kwa bei, kwa gharama ambayo ni kupitia ukombozi. Fundisho la nne ambayo tumejifundisha kutoka kwa sura hii ni ya kwamba maagano mabaya na maagano ambayo yamefanywa na wewe au familia yoyote mwanachama haondoki isipokuwa utashughulikia mizizi na kuvunja hayo maagano. Mafundisho ya tano, hata baada ya maagano yoyote mabaya kuvunjwa, kuna matokeo. Kwa hiyo ndio sababu unaweza kuwa muumini, umekuwa ukitembea sawa na Bwana na bado una mashambulizi ya pepo, ukandamizaji wa aina fulani, ndoto za ngono, huangalii chochote cha ngono, hufanyi chochote cha ngono, umejitoa kwa Bwana na usafi wa kimwili, unalinda macho yako na masikio yetu, na bado una mashambulizi haya. Ndoto ya maroho ya kiume na ya kike, yani incubus na succubus, na shetani anataka kujisikia kama ni wewe umefanya kitu kibaya, wewe una hatia. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba ina maana kwamba kuna agano katika familia yako ambalo lilivunjwa kwa sababu uliamua kuondoka na kuanza kumfuata Mungu mmoja na wa pekee wa kweli, Yesu Kristo. Sasa haya ni matokeo ya hayo maagano. Kwa hivyo wanakuja kwa sababu kuna historia ya familia ya aina fulani ya usharati. Kwa hivyo wanakuja ili kupinga na kukupinga katika usafi wako, ili kukusababisha ukandamizaji, uzito, ili Ili kukuvunja moyo. Hata hivyo, Yesu anatutia moyo tuvumilie. Endelea kuomba. Simama juu ya ukweli wa Mungu. Simama juu ya neno la Mungu. Endelea kusimama katika usafi licha ya kile wanachokuletea. Na lazima utoe pepo hawa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na kisha ufunge milango iliyo wazi uliotiwa muhuri na damu ya Yesu. Ikiwa unahisi kuwa hujui sababu ya msingi ya baadhi ya maagano haya katika familia yako, hujui hata maagano yoyote mabaya ambayo yamefanywa katika familia yako, huwezi kujua aina yote ya dhambi za kizazi katika familia yako. Kwa hivyo ndivyo tunavyotaka kuuliza Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, tafadhali nifunulie. Katika kikundi chetu cha maombezi tulianza kufanya hivyo, na inashangaza wengi wetu walianza kuwa na ndoto na maono na kupakuliwa maarifa kutoka kwa Roho Mtakatifu kuhusu historia ya familia yetu na damu ya familia yetu. Roho Mtakatifu atakuonyesha. Ngojea kwa subra, mtafuteni kwa bidii na kwa bidii mpaka atakapokufunulia, kama ilivyokuwa kwa mchungaji James Kawalya. Kuomba tu na kuomba na kumtafuta Mungu na kujinyenyekeza mbele za Bwana, kumsihi na kumwomba Mungu amfunulie ni nini ambacho yuko katika utumwa. Na hapo ndipo aliposema kuwa uko utumwani kwa nyumba ya baba yako. Amina. Na kwa hivyo jiunge nami tena kwa sura ya 3. Na huo ndio mwisho wa ujumbe wa leo.